Halmashauri ya Mji wa Geita iliyopo wilayani Geita inatekeleza miradi mbalimbali ya elimu kupitia fedha za serikali kuu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya kwenye mtaa wa Nyantorotoro, kata ya Nyankumbu, ambapo inajengwa shule ya sekondari yenye gharama ya zaidi ya milioni 500. Pamoja na ujenzi wa shule hiyo, bado katika kata ya Bomba Mbili inajengwa shule ya wasichana ya mkoa ambayo tayari kiasi cha shilingi bilioni 3 zimekwisha kutolewa na serikali kuu na ujenzi unaendelea hadi sasa. Kwenye shule kongwe ya sekondari ya Geita kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300 zimetumika katika ujenzi wa mabweni ya wanafunzi pamoja na kukarabati kwa baadhi ya miundombinu ya elimu shuleni hapo. Hatua hii inampelekea mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe akiwa ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na wakuu wa idara mbalimbali kutoka halmashauri ya mji wa Geita kuzungukia miradi hiyo kwa lengo la kukagua na kujionea maendeleo ya miradi hiyo. Akiwa katika shule ya sekondari inayojengwa Nyantorotoro, ameonyesha kusikitishwa na kasi ya ujenzi kutokana na kwamba tarehe 30 Oktoba mwaka huu ilitakiwa kukabidhiwa, na hapa akatoa maelekezo.
Inayoshughulika na ununuzi wa vifaa wanasema wao wananunua na wanaleta. Kilichokuwa kimechelewa sana ni mabati yale ambayo ni ya kuagiza kiwandani ya yameisha, lakini vitu vingine vyote viko site, maeneo ya site. Kama wale masupply vifaa wanakuwa na wasiwasi na malipo yao, kwa sababu wanakuwa wanacheleweshwa malipo yao. Wale ni wafanyabiashara wa kawaida, wanahitaji wakisupply baada ya siku 2 siku 3 wamepata fedha zao ili waende wakachukue mzigo mwingine walete. Sasa wanaposupply mahala wakaona kwamba unaweza ukachukua muda mrefu, akachukua wiki 2 wiki 3 mpaka mwezi mzima, ndio maana wanakuwa na sita kuleta hivi vifaa. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi, ni kuombe idara yako ambayo inasimamia wakiwemo mainjinia ambao kazi yao ni kuja kukagua kila hatua inapokuwa imefikia na baadaye kutoa certificate, ili certificate ile imruhusu anayeandaa malipo aandae malipo yake, kwa sababu wakubezi certificate ya mhandisi wafanye haraka. Lakini kuna tatizo moja la wahandisi hao, wahandisi wako ndio shida iliyoko, nimeiona mimi kwamba wanachukua muda kuja. Nimekuwa nikija hapa mara kwa mara, hata siku zingine bila kuja na ninyi, nadhani mafundi walioko hapo wanafahamu. Sasa tisa ni idadi kubwa kabisa. Mimi nilikuwa nafikiria wale wanne. Sasa kama mko tisa, maana yake miradi tulionayo katika halmashauri yetu sio mingi kiasi hicho. Maana yake unaweza ukajipangia kwamba kama ni injinia una miradi miwili, unaweza ukawa unakwenda asubuhi unakwenda hapa, jioni unakwenda hapa, au unatoka hapa unaenda sehemu nyingine.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Nyantorotoro Aruni Mabura ameelezea changamoto ambayo imepelekea shule hiyo kuchelewa, huku baadhi ya wazazi wakipongeza kwa hatua ya serikali kusogeza shule hiyo kutokana na wanafunzi walikuwa wakipata shida ya kutembea umbali mrefu kufuata elimu.
Asante. Kwa majina naitwa Haruni Wambura Marwa Motwe, ni mwenyekiti wa ujenzi shule ya sekondari Nyantorotoro. Changamoto hizi zinatokana na masupplier wanao supply vifaa hapa havifiki kwa wakati, kwa hiyo inapelekea mafundi kutotimiza wajibu wao. Changamoto nyingine ya pili ni wahandisi hawafiki na wao kwa wakati kuruhusu hatua nyingine inayofuata ili mafundi waweze kuendelea na shughuli.
Leonard Faustini Sengiyumva ni mkazi wa Nyantorotoro B na shule hii ipo eneo la Nyantorotoro B mkabala na shule ya msingi Nyantorotoro. Kukamilika kwa shule hii kutawasaidia wazazi wengi wa wanafunzi kupunguza umbali wa kutembea kutoka Nyantorotoro kwenda Kivukoni ambapo palikuwa ni mbali, kuna changamoto ya kuvuka barabara kuu. Kwa hiyo hivyo wazazi na pamoja na wanajamii wote pamoja na watoto, Mheshimiwa Rais atakuwa amewasaidia kupunguza umbali wa kwenda shule ya sekondari Kivukoni.
Sanjari na hayo, Magembe amekagua ujenzi wa mabweni ya shule ya sekondari ya Geita pamoja na ujenzi wa shule mpya ya wasichana inayojengwa kwenye kata ya Bomba Mbili.
Naitwa Mwalimu Ali Ibrahim Dauda, ni mkuu wa shule ya sekondari Geita, 80 kama yale mabweni mengine yaliyotangulia. Kwetu sisi ni chachu, kwa maana itatusaidia kuboresha mazingira, lakini itaboresha ari na hamu ya watoto kujifunza, kwa sababu watakuwa wamebadilisha mazingira kutoka yale mazingira ya zamani walikuwa wakiyatumia ambayo hayakuwa bora, na sasa hivi tunaenda kwenye mazingira bora. Mabweni yale ni mazuri na hata kwa yeyote anayoyaona anatamani mtoto wa Kitanzania asomee, kwa sababu yanamuonyesha ni kwa namna gani serikali inafanya kazi, lakini pia ni kwa namna gani inawajali Watanzania wa kila kundi.
Wilaya yetu imepokea fedha nyingi sana katika miradi ya sekondari, ikiwemo hii sekondari yetu ya Geita, Sekondari ya zamani na sekondari ya kongwe ya siku nyingi. Lakini utaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametujali kama ulivyoona wenyewe, milioni 360 kwa ajili ya mabweni matatu, lakini bado tukapata milioni 240 kutoka kwa wawekezaji wetu. Lakini mfahamu kwamba mazingira ambayo yameandaliwa na Mheshimiwa Rais ni mazingira mazuri ambayo wawekezaji wetu wanafanya kazi zao vizuri, ndio maana wanazalisha na hatimaye wanatuletea kama CSR.
Naitwa Emmanuel Faustin, mhandisi kutoka Halmashauri ya Mji Geita. Katika ujenzi wetu huu kwa upande wa mabweni tunao mabweni 8. Kwenye sehemu hii yako 6 na mengine mawili yako upande ule wa kule chini ambayo yanaendelea kupangwa mawe na mengine yanaendelea kujazwa kifusi. Kwa sehemu kama hii tulikuwa tumeanza kazi ya jamvi toka siku 3 zilizopita, tunaendelea nayo mpaka leo. Upande ule pale tunasubiria kupata hizi marine board ambazo tunataka tuzihamishe kutoka hapa tuzihamishe kwa yenyewe tuendelee kumwaga jamvi. Upande ule kule tumeshamaliza, tumeweza kunyanyua kama ambavyo inaonekana na upande ule wa kule kama mabweni yetu. Ndio maana mara ya kwanza nilisema kwenye mabweni pia tunaweza
Ya Jumapili mapema tukaenda pale tukaanza kukwangua pale, wakaanza wakaleta hicho kifusi hapo cha kwanza, lakini baadaye nikamsikiliza dereva nione opinion yake, akaniambia ile gari fundi alituambia kifaa tunachorekebisha haya ni marekebisho madogo, lakini tukipata milioni 6 ndio gari litaweza likawa limetulia kidogo.
Ndio.
Akaondoka
Excavator au nani au nani.
kama hiyo, ila kwa sababu ya mifumo yetu ya mawasiliano huwa inakuwaga ni migumu. Huyu dereva ataenda kwa bosi wake, bosi wake ataandika barua au atatuma mpaka kufikia wewe, inaweza kachukua kidogo mnyororo, lakini kwa sababu niko kwenye ground najua excavator ina challenge kwa tukio la ilikuwa Jumapili, Jumamosi
Kwani mimi sielewi.
nondo kwa siku 4. Kwa hiyo
Haziko Geita hapa kote au?
tumetoa taarifa, sisi tunatoa taarifa rasmi alafu zinashughulikiwa kwa ajili ya BIM.
Hapa store.
Kuna maeneo ambayo tunatakiwa kwenda kuweka kwenye BIM, lakini pia kwa upande wa marine tumekubali kwamba tutumie chache na chache ziende kwa wengine, baadaye wakimaliza watuletee sisi. Kuna a lot of saving ndani ya 5 days. Tukaona muda utaenda, lakini ndio lazima tuone ukweli wa saving kama unafanyika katika muda huo. Kwa hiyo tunasubiri mbao kwa ajili ya kuweka box, lakini hata ningekuwa na mbao of course ningetengeneza box za kutosha, lakini sina kifusi hapa sasa hivi. Kwa na mimi nikaona wacha mbao zizunguke huko majengo kama haya bado yale bado yale bado, na hizo marini wakishamaliza juu hazina kazi, lakini sisi tukishafunga tutakuwa kazi ya kufunga hapa kuchakata ambayo ni kubwa mno. Kwa hiyo na mimi nikaona ni swala la busara, kwa tunaishi kwa busara kwamba basi wamalize huko alafu atuletee sisi tufunge tumalizie hapa. Hata tipu za mzigo kama hapa saizi na queue ya mawe hapa nahitaji tipu 100 za mawe hapa, 50 kwenye hichi kieneo kama hiki na nyingine 50 za kuanzia huko bado za kusubiri. Kwa hiyo bado watu wa manunuzi wataendelea na mchakato, lakini najua 30 days zilikuwa ziko sahihi kwa muda ule. Hata leo nikipata material hapa ilikuwa siku 90, miezi mitatu. Kwa sasa nikipata material yote ndani ya muda siku 30 ni nyingi kwa mtu ambaye una kila kitu na kazi zinakwenda. Ukishamaliza msingi hapa huku juu kote ni kazi ya watu mbalimbali wa technical.
Lakini na spidi ya kwenda na yenyewe sio consistency kama unavyosema, lakini hii ni kwa sababu ya aidha ya vitu ambavyo havijapatikana hapa, ikiwepo vifusi, kwamba kuna maeneo ambayo huwezi ukaendelea na ujenzi kama hatujajaza vifusi pale, lakini mawe pia na vitu vingine, lakini vinaendelea kuconsume muda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake tutajikuta huu mwezi wa 10 tayari tumeshauaga.
Ushaji.
Haya, tunaingia mwezi wa 11. Ili mambo yasimame kabisa kwamba hapa sasa unaanza kabisa kasi yenyewe inayotakiwa, yawezekana ikaenda mpaka kwenye tarehe 15 hata tarehe 20 mwezi wa 11. Nikiangalia jinsi ilivyo, kesho tarehe 31, tarehe 1 imekaribia. Kwa hiyo tukienda kwa spidi hii ambayo tunayo, ni kweli saving tutafanya, yawezekana, lakini muda wetu tutakuwa tumeconsume muda wa kwenda kumeet ile time ambayo tumewekewa kwamba shule zile zimekamilika, kwa sababu fedha zimekuja muda ambao wanajua kabisa tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo nadhani ambacho natakiwa tu tufanye hapa ni kwamba kwanza wale ambao wana process material nadhani ni wawe faster.
Ndio.
Yani kwamba kwenye material kama ni nondo, kwamba tunahitaji nondo za milimita 10 Baada wiki ijayo waanze kuzishughulikia wiki 2 kabla.
Naitwa Rashidi Juma Muhaya, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Geita. Hapa tuko kwenye eneo linalojengwa shule ya kimkoa, shule za wasichana zenye mchepuo wa sayansi, shule ambayo imeletewa jumla ya shilingi bilioni 3 mpaka sasa, lakini shule hii itajengwa kwa jumla ya shilingi bilioni 4 ambazo zinatolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na mnavyoona kuna majengo ambayo sasa yanaendelea kujengwa. Nadhani tuko hatua nzuri, lengo kufika Desemba, by Desemba shule ikamilike. Ilijenga madarasa yapatayo 12 na tunakusudia, hatujui serikali itaamua kuleta watoto kiasi gani, lakini tuna uwezo wa kuchukua zaidi ya watoto 220. Shule hii inajengwa kwa mfumo wa force account kwa fedha ambazo ameleta Mama Samia Suluhu Hassan, shilingi bilioni 3 kama nilivyosema, lakini itakapokamilika shule hii inakusudiwa kutumia shilingi bilioni 4.